Bwana mtazamaji na mpenzi wa masumbwi, ndosi, nakozi, ngumi, jiwe na majina kadha wa kadha ambayo yameutawala mchezo wa masumbwi Tanzania na ulimwengu mzima. Hapa niliposimama ni Mbagala rangi tatu, lakini hapa ndipo ambako jiko lilipo la kumpika top boxer wa nchi hii, si mwingine Saidi Bwanga. Hapa ni B Combination Boxing Sports Club, ndo nilipofikia mimi. Jina langu kamili ni Matchmaker Isike Fred the Eli Capitano, mzee nipe chafu nipe safi, namgeukia Saidi Bwanga. Huyu ndiye mwanadamu aliyeidhirishia Tanzania kwamba anatosha kupambana pambano la nani mtani wa jadi nani kwenye dabi ya ngumi tarehe 26 viwanja vya Leaders Club. Tutakwenda kushuhudia Saidi Bwanga akipapatuana na Loren Japhet ambaye Watanzania wanaona hii ndio itakuwa fainali ya siku ile. Ukiacha mapambano mengine yote, wanaenda kuona Saidi Bwanga na Loren Japhet. Sasa Saidi Bwanga, tuanze mazungumzo yetu. Maandalizi yakoje kuelekea tarehe 26?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru makocha zangu wote ambao wananiandaa vizuri. Nipo vizuri kwa kila kitu, afya ipo vizuri na mazoezi yanaendelea. Tunamalizia, tushamaliza kila kitu ila ni tupo kwenye kumalizia tu. Na nashukuru mpaka sasa hivi maendeleo ni mazuri alhamdulillah.
Ukizungumza na unachokifanya kwenye ulingo ni vitu viwili tofauti. Hapo unazungumza ni kama vile mtu ambaye anaongoza msikiti ama kanisa, anaongoza ibada, mtaratibu, mkimya, lakini mikono yako kwenye ulingo huwa ni kitu cha tofauti sana. Mbona unaonekana kama ni mpole hivi ukiwa unazungumza?
Siri ya mchezo sio kwamba ndo ugomvi, sio kuongea kishujaa ndo kujua ngumi. Ngumi ina miko yake bro. Sio kwamba haimaanishi kwamba unacheza ngumi wewe ndo uwe mbabe, wewe ndo uwe mtemi, unaongea kitemi. Hamna, mcheza ngumi, ngumi ngumi, nikiwa kwenye ngumi ngumi, nikiwa kama hivi nipo mtaani ni Saidi Bwanga. Yeah.
Nakumbuka Ubungo Plaza kwa Mwakyembe, ile ndo kumbukumbu haijafutika mpaka leo. Baada ya pale kila kitu kilionyesha cha namna gani ambavyo umepikwa vizuri na makocha wako. Tarehe 26 unawaahidi nini wana Mbagala, wapenzi wa mchezo wa boxing, lakini pia unawaahidi nini wa Tanzania ambao wamemiss muda mrefu kumuona Semunyo akiandaa fight?
Cha kwanza kabisa ni waahidi ushindi. Ushindi kwa sababu hamna mtu ambaye anajiandaa kushindwa. Of course nimefanya kila kitu na bado nazidi kufanya kila kitu kwa sababu ya kutafuta ushindi na kuwaonyesha Watanzania na Wanambagala boxing, yani mchezo mzuri. Mimi nadhani ni nafasi yangu pekee ya kwenda kuonyesha mchezo mzuri zaidi tofauti na nyuma. Hii inaenda kuonyesha mchezo mzuri zaidi. Kwa hiyo Watanzania wakae mkao wa kula, nitaenda kuonyesha mchezo mzuri na ushindi utapatikana inshallah kwa uwezo wa Mungu.
Tulikuwepo pale Disemba ilikuwa ile Loren Japhet alipigana na mbwa jamaa. Tuko wapi? Nakumbuka ulikuwepo kwa ni posta, ulikuja kuangalia fight siku zile Loren Japhet alipigana wewe kupanda ulingoni. Ilikuwa kule maeneo ya usiku mwaka mpya ambao Nasib Rash Ibra Class Nasibu. Yes, ulikuwepo siku ile ukimwangalia Loren Japhet, lakini Japhet pia amepigana na Nasibu na mapambano mengi makubwa tu. Kupewa Loren Japhet kwako, unaamini ni daraja lililokufaa kwa sasa kwa mabondia wa ndani?
Loren Japhet ni bondia mzuri. Ukizungumzia Loren Japhet ni bondia mzuri mwenye historia kwa sababu kacheza na mabondia wazuri na akaonyesha kiwango. Ni bondia wa viwango ambaye ana mchezo mzuri. Nimemuona mechi kadhaa na mimi kwangu hilo halinitii wasiwasi wala halinitishi kwa sababu lengo sio hapa. Yaani mimi ukiniambia Loren Japhet mzuri eti ndo nikae nimuogope kwa sababu lengo langu sio kucheza hapa. Lengo langu kuja kucheza watu wa viwango kuzidi yeye. Yeye ni mzuri lakini lengo langu kufikia kuwa the world champion the world. Kwa hiyo hii ni sehemu ya mpito. Ni changamoto lakini ni changamoto ambayo naamini nitaipita na nitaenda kuonyesha zaidi na zaidi na nitafanya makubwa mbele na mbele zaidi na zaidi. Naam, inshallah.
Asipigwe nani kwani anamwandalia, anampikia Mungu maziwa. Sisi ndo tunapiga kisu nyumba inashuka. Tuko zetu mabibo pale, ongea maneno ya kijasiri yamebaki kichwani kwangu mpaka leo. Ujumbe gani unauacha sasa kwa mabondia wenzako hata kwa Loren Japhet?
Loren Japhet mimi namwambia tu kwamba anasema yeye anasema anamtukana mamba. Yaani ana mtu anavuka, si ndio? Sasa anasahau kwamba wakati anamtukana mamba kwenye mto Mto una anakonda, kuna majoka makubwa kina anakonda. Wakati anamtukana mamba, mamba anapoa, anakonda anapita naye tu. Kwa hiyo asikae kukalili kwamba akimtukana mamba, mamba akipoa atapita. Kuna anakonda, mziki wa anakonda atauweza. Ndo hapo. Kwa hiyo stay tuned tarehe 26 inshallah.
Bwana, huyu ndio champion. Lakini una swali moja hadi mpiga picha.
Moja kwake. Saidi, jana tumekuona ukiwa na training na machampioni mbalimbali, tumekuona ukiwa na training na Hassan Mwakinyo na Juma Choki na wengineo wengi. Hawa wamekuja kuongeza nini kwako kuelekea fight hii?
Hiyo ni sehemu tu ya maandalizi, kawaida tu. Kawaida tumefanya mazoezi kawaida. Ni sehemu tu ya maandalizi. Kwa hiyo kufanya mazoezi na machampion hiyo ni kitu cha kawaida tu. Kwa hiyo tumefanya mazoezi mengi. Yeah, kwa hiyo ni kawaida. Yeah. Yeah.
Nataka nikuache ukamalizie session yako nyingine. Hapa ni B Combination Boxing Club na hapa ni Mbagala rangi tatu, si ndio? Nimepatia si uzuri eh? Sasa niache nizungumze na kocha sasa ambaye ndo anakuwekea chumvi na sukari ukolee. Haina noma.